Right now, Machakos farmers are being urged to turn to greener, more sustainable farming methods as experts warn that Kenya's future food security depends on how farmers balance profit with the planet. Agricultural stakeholders say eco-farming could be the key to boosting incomes while protecting both health and the environment.
Kilimo ekolojia ni njia badala ya ukulima ambayo inasaidia wakulima kuhifadhi mazingira ili mazingira yaweze kuwanufaisha katika kilimo chao na pia kusaidia kuwa na mavuno au mazao yenye afya na yanayosaidia miili yao kuwa na afya bora. Nilianza kufanya kilimo cha agroecology mwaka wa 2017, na sababu ya kuanza kufanya huo ukulima ni kuwa niliona kunazo changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, ya kuwa misimu mingi ambao wakulima wanatarajia kuwe na mvua inakuja ikiwa chache, au saa zingine inakuja inanyesha mvua nyingi ambayo inaleta uharibifu.
In the environmental dimension of agroecology, we look at soil. Soil is a very important aspect of agriculture. And it is very worrying what farmers are doing in regards to soil fertility, water and soil conservation measures, and enabling us to ask ourselves, how does soil health contribute to nutrition? So we have had established a community extension service on agroecology, where farmers have an opportunity to be trained on agroecology practices, from soil health to intercropping, biodiversity, agroforestry systems, and furthermore, the economic dimension.
Right, with that, we've come to the end of this edition of the Business News this afternoon. My name is Kelvin Nyakundi. I'm now handing it over to Dennis Aseto to bring us the latest in the world of sports. Aseto?
Thank you, Kevin, for the business. But I got to ask you a question. Why?